Kama unavyoona bado tuko hapa Lamu na tumeshuka Ijumaa hivi sasa alhamdulillah, na bado niko na ndugu yangu Ahmed hapa. Hii Lamu.
Alhamdulillah bana, mimi huu ni mwaka wa 4 mfululizo, na cha kustajabisha kila ule mwaka unavyosonga mbele mambo ndio yanazidi kuwa mazuri, na tunafanya maulid ya kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa furaha. Kwa hivyo tunatarajia leo siku ya Jumaa ambayo kwamba ni siku ya ziara ya Al-Habib Saleh, tutafika kule maziarani kama ada, kutoka maziarani mpaka Masjid Riyadha. Kwa hivyo inshallah tunatarajia mambo yatakwenda kama yalivyotarajiwa na zaidi ya yalivyotarajiwa yatakuwa mazuri inshallah.
Labda waweza kutofautisha baina ya maulidi ya mwaka huu na maulidi ya miaka iliyopita?
Okay, pengine kuna jambo ambalo kwamba huwa linafanywa kila mwaka na mwaka huu pia nimeona limefanywa kwa uzuri zaidi. Kulikuwa na ile free camp ya medical pale Riyadha, jambo ambalo kwamba linawasaidia wakaazi wa hapa pia wageni wanakwenda kwa free check up. Ni jambo la kuvutia katika mwezi kama hunu ili kusudi kusaidia jamii. Jambo moja ambalo kwamba linapendekeza. Naam.
Basi hata mimi pia nalipongeza jambo hili, na si hili tu, kuna mambo mengi tunaona yameongezeka. Kuna zile daura, mihadhara inayofanywa alhamdulillah, si tu maulidi peke yake. Na pia tunaona hivi sasa tunatoka kufungua ofisi ina kwa jina inaitwa Wezesha, ofisi ambayo kwamba itakuwa ikisaidia maakhwati wetu, kuwasaidia mambo ya kushona, kuwasaidia mambo ya kuchora, mambo ya kompyuta.
Pengine niwaeleze wale wanaotufuatilia, msione pengine maulidi fulani yako live mkafikiri ni ile sehemu moja tu inafanywa maulid. Huwa kuna sehemu karibu 4 ile iliyoweza kuwekwa live na wale ambao kwamba wako live ndio huwa nyinyi mnayaona, lakini lao ingekuwa yote yanatengenezwa kwamba yako live ingekuwa ni maulidi mingi mwayaona. Kumaanisha kama mimi niko maulidi fulani nitaingia live, Abu Shuraim yuko maulidi fulani ataingia live, basi kwa ile siku huwa ni maulidi mingi. Lakini jana ilikuwa ni maulidi ya Masjid Riyadha peke yake, yale makubwa ambayo kwamba ndio yanafunga, sivyo bana?
Naam, ni kama zefe za leo ni Ni zefe peke yake ambapo kwamba vitakao kuandaliwa na idara ya Riyadha.
Kama zefe za pekee. Na kesho pia kutakuwa na zefe za Mkomani ambao kwamba zitaanza hapa Masjid Raudha
Raudha mpaka Mkomani, kisha zitarudi mpaka hapa hapa Masjid Raudha, pia zitakuwa ni zefe za kipekee.
Naam.
Kwa hivyo tumefurahi.
Na wale ambao hawajafika Lamu mnakaribishwa muje miaka mingine na nyinyi mu experience Lamu, muje muangalie mji wetu uko vipi, kwa sababu ni mji unaopenda wageni na mji salama. Nadhani tumemaliza.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, tumemweka sana. Niko na ndugu yangu anongojea huko, atuongojea, ametuvamia hapa, akatuambia lazima muje nyumbani, na hii ni katika ukarimu wa watu wa Lamu. Anasema, naambia niko na jeshi, niko na delegation hapa, niko na team, anaambia wote. Sasa atuongojea kule, maskini nimemweka sana. Basi twende tukamfuate tukapate mahanjumati.
Sawa sawa.
Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.